Nataka niseme hivi kwamba tunaona Watanzania wamemaliza uchaguzi yao. Watanzania wamemaliza uchaguzi na ni uchaguzi ambao haujawahi fanyika katika nchi ya Tanzania. Uchaguzi aina hiyo haijawahi fanyika. Hakuna uchaguzi inaweza kuwa 100% perfect. But hii ya Tanzania, wengi hatukutarajia nchi ya Tanzania inaweza chukua mwelekeo kama huo. Kwa sababu 2005 voter turnout ilikuwa ule alishinda president 2005 Tanzania alishinda na 72%. Ule alishinda 2010 alishinda na 51%. Ule alishinda 2015 alishinda na 67%. Magufuli alishinda 2020 na 54%. Sasa tumeona kura Tanzania ambayo Samia Suluhu Hassan amepata 98%. 98%. Yani 31 million votes, almost 32 million ambayo Suluhu Hassan amepata. Na Magufuli alipata milioni 8, Lowassa akapata milioni 6. Lakini Suluhu Hassan amepata kura milioni 31. Na katika miji mikuu zilikuwa sehemu za upinzani, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, hizo zote zilikuwa ngome za upinzani. Na katika hizo sehemu hakukuwa na kura. Katika sehemu ambazo kuna kura mingi, sehemu ambazo zilikuwa za upinzani. Kwa hivyo Suluhu Hassan alikuwa anapingana na nani? Alikuwa anajipinga mwenyewe kwa hiyo uchaguzi. Anatuambia alikuwa na wapinzani 16. Hawa wapinzani ambao Suluhu Hassan alikuwa nao walikuwa wote vikaragosi wake, yaani tunaita puppets ama decoy presidential candidates. Ni kama hapa Kenya Ruto achukue Oscar Sudi, achukue Ichung'wah, achukue Murkomen, Cherargei, awatume awaambie simameni munipinge. Ni kama uchaguzi ambayo ilifanyika Kenya, repeat election 2017, ambayo Rais Uhuru alipata asilimia 28, 98%. Kwa sababu Uhuru hakuwa na mpinzani kwa ballot. Kwa sababu Raila alisusia hiyo uchaguzi. Kwa hivyo Uhuru akabaki na watu kama Ekuru Aukot na wengine. Ndio uchaguzi ambaye umefanyika Tanzania, kwa sababu mpinzani mkuu ule ambaye watu walikuwa wanataka achaguliwe kama rais, Tundu Lissu, aliwekwa ndani, aliwekwa jela. Yule ambaye angekuwa rais wa Tanzania saa hii kama angekuwa kwa ballot na kama uchaguzi ingefanyika Tanzania. Kama uchaguzi ingefanyika Tanzania, yule ambaye angekuwa rais saa hii ni Tundu Lissu, sio Suluhu Hassan. Suluhu Hassan hangeshinda uchaguzi ya Tanzania. Na tunaona ile mambo ambayo Suluhu Hassan amefanya Tanzania, mambo ambayo tunaita kwa Kiingereza unprecedented, yani hajawahi fanyika, very unprecedented. Watu wameuawa kwa wingi, watu wametendewa dhuluma. Hakujawahi kuwa katika nchi ya Tanzania mambo ya utekaji nyara. Ni jambo jipya ambalo Suluhu Hassan ameingiza Tanzania. Hakujawahi kuwa Tanzania na mambo ya kuua watu kiholela, kuwapiga watu marisasi kiholela, kupiga watu marisasi kiholela, kufuata watu mpaka wale wameenda hospitalini na majeraha, wameenda kutafuta matibabu, wanafuatwa hospitalini, wanatolewa, wanauawa ili kuharibu ushahidi na miili zao zinapotezwa.
Idadi ya watu ambao wameuawa Tanzania chini ya giza, kwa sababu hakukuwa na internet, hakukuwa na media. There was internet blackout and media blackout. Katika hiyo giza watu ambao wameuawa Tanzania ni wengi, na tutakuja jua idadi kamili. Tutakuja jua idadi kamili. Ni wengi sana. Watu wameuawa wengi. Na nimesikia Suluhu Hassan akisema kwamba wale watu ambao walienda kuleta fujo Tanzania sio wa Tanzania, ni watu wa nchi jirani. Tunataka tuambie ni nchi jirani gani ambayo watu walitoka wakaenda kuandamana kule Tanzania. Unajua, anajaribu kufunika maovu ambayo amefanya. Anajaribu kufunika mauaji ambayo ametekeleza kwa kusema kwamba watu kutoka nchi jirani. Hakuna mwendazimu anaweza toka nchi jirani aende aandamane katika nchi jirani ambaye yeye hana interest. Wakenya wako na interest gani kule Tanzania? Wa Uganda wako na interest gani kule Tanzania? Ile kitu Suluhu Hassan inafaa kubali ni kwamba hiki kizazi cha Gen Z kiko ulimwengu mzima. Kuna kizazi cha Gen Z Kenya, kuna kizazi cha Gen Z Tanzania, kuna kizazi cha Gen Z Uganda, Rwanda, Marekani, ulimwengu mzima kuna kizazi cha Gen Z. Na hiki kizazi ni kizazi ambacho kimefunguka macho kila mahali, na ni watu ambao wanadai kwamba wanataka wajue their future. They are fighting for their future. The Gen Z generation all over the world, not in Tanzania or Kenya or Uganda alone. The Gen Z generation all over the world are fighting for economic freedom, economic liberation. So huyu mama huyu anajiita Suluhu Hassan awache kudanganya ulimwengu ati kuna watu wametoka nchi jirani wameenda kuandamana kule Tanzania. Hiyo mambo ambayo anasema ni mambo ambayo ya kutaka kufunika maovu ambayo ametenda. Yaani ile maovu tunaita katika Kiingereza genocide. Genocide ambayo yeye Suluhu Hassan ametekeleza katika nchi ya Tanzania. Genocide. The massacre of young people. Massacre of young people. Haikuhitajika kufanyika hivyo. It was very unnecessary. Lakini Suluhu Hassan amejitokeza kama dikteta mbaya sana ambaye anapenda kumwaga damu. Dikteta mbaya sana ambaye anapenda kumwaga damu. Na mimi nataka niulize, kuna maana gani ya uchaguzi? What is the purpose of elections? Kuna maana gani ya uchaguzi? Kama uchaguzi inafaa ipatie watu nafasi ya kubadilisha uongozi mbaya. Uchaguzi inafaa ikuwe njia ya amani ya kubadilisha uongozi ambaye ni mbaya. So kama imefika mahali kwamba watu hawezi badilisha uongozi kupitia kwa njia ya uchaguzi, ni ngumu. Kama imefika mahali, then watu watafanya nini? What will people do? Ukiangalia nchi ambazo zimepitia misururu ya military coup, kama nchi ya Burkina Faso ambayo kulikuwa na military coup, Ibrahim Traore akachukua uongozi kwa njia ya bunduki. Hakukuwa na tone la damu lilianguka katika nchi ya Burkina Faso, na kulikuwa na military coup na Ibrahim Traore akachukua uongozi kupitia kwa bunduki, Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Lakini there was no drop of blood in Burkina Faso in the military coup. In the military coup in Burkina Faso there was no drop of blood, ili Ibrahim Traore achukue uongozi. Sasa mbona military coup siku hizi military coup iko peaceful na uchaguzi Ambayo inafaa ikuwe peaceful, njia ya kubadilisha uongozi peacefully kidemokrasia, uchaguzi, ndio damu inamwagika. Mbona hivyo? Mbona military coup siku hizi ni peaceful? Watu wakichukua uongozi kupitia kwa military coup ni peaceful, lakini kubadilisha uongozi kupitia kwa njia ya kura kuna umwagikaji wa damu. Angalia kule Sudan, kuna genocide inaendelea Sudan. Kuna genocide inaendelea Sudan. Hii militia group ambayo inajiita RFS ambayo Rais Ruto aliwahost hapa Kenya wakati mwingine, wanaua watu. Kuna genocide inaendelea kule Congo. Alafu Watanzania wameuawa. Tunajua kuna uchaguzi inakuja Uganda mwaka ujao wa 2026. Kuna uchaguzi unakuja Uganda, na sisi wote tunajua vile itakuwa, kwa sababu huyu mtu ambaye anaitwa Museveni atataka akalie kimabavu, atataka kubadilisha will ya Watanzania. Na tunajua kuna uchaguzi inakuja hapa Kenya mwaka wa 2027, na kuna watu watajaribu kufanya ukora katika hiyo uchaguzi ili kubadilisha